Kwa majina yako kabisa unaitwa nani ili watu wajue bwana huyu mshikaji anaitwa nani?
Yeah, naitwa Most Price. Ndo jina la kazi, jina la sanaa Most Price. Kwenye mitandao unanipata kwa jina hilo. Andika Most Price unanipata mitandao yote ya kijamii.
Ilikuwaje ukaondoka kwenye game mwanangu?
Kwenye game nipo, ila sema sipo sana, sifanyi sana kutokana na changamoto tu za kimaisha, familia, kwa ndo maana kidogo nakuwa mguu nje mguu ndani. Ila bado nafanya mziki, ila sio kama hivi ilivyokuwa mwanzo.
Wadogo wanakuja mbio sana bana, wanakuja mbio.
Oh, nawaona. Sema nashukuru wanaheshima, wanatuheshimu, wanakuja kufuata ushauri kwa kaka zake, wanakuja wanatufuata bwana, hapa vipi vipi, tunawashauri, tunaenda nao sawa.
Malengo yako unapoanza muziki yalikuwa ni nini na yaliishia wapi ya kutimia? Kama ile mtoto anaposema I want to be a pilot, alafu anakuja kuwa muuza mahindi. Ikoje kwako?
Mimi nilikuwa nataka nifike mbali, nilikuwa nataka nifike mbali kimziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nakifanya, nakijua. Malengo yangu yalikuwa makubwa sana kufika mbali. Sema tu ndio hivyo mambo yakawa yameingiliana na muziki ukawa mgumu, kwa njia zikawa zimebana. Ndio nikajikuta nimeingia kwenye masuala ya kifamilia. Kwa muziki ukawa umedelay kidogo.
Hebu tambulisha kale kangoma kako nimekaonaona.
Hapi yako.
Kanaitwaje kale nimekaona kanaitwa?
Nozi wewe atu.
Kanaitwa Watu. Kwa baada ya watu kukuacha hivi.
Hapo ilikuwa sio mambo ya kuachana. Akasema nilikapiga tu hisia zilinijia, nikawa nimekafanya katika mambo. So akana ukweli wote nini
Kuna kuwaga na uhalisia vitu vingine bwana.
KP bana.
Kuna kuwaga na uhalisia watu.
Hapo ile ni idea tu. Sio msanii tukio na mambo mengi.
Okay.
Nilikaa nikaona beat kali, nikaandika, nikafanya.
Hebu ambie washikaji ambao wanakutazama right now kupitia Ambwene Online TV, kipi ambacho kinakuja ambacho ni super zaidi kutoka kwako?
Kuna ngoma moja kali sana niko na mkongwe mwenzangu Faster, Mr. Faster, nafikiri utampitia pale utamuoji hiyo. Inaitwa Bye. Tutaka tufanye ngoma fulani hivi kali kinoma noma, ishangaze hata vijana nao lap lap hao na lap lap uni uni ongo ongo. Kuna rap nitaka urap kweli kweli. Sasa tukatufanye hiyo ngoma afu tuwaoneshe kwamba bwana tuna rap hivi. Tutawaonesha kwenye hiyo ngoma inaitwa Bye.
Au ndo yale maneno tu afu vitendo ex?
Sasa utaipata wewe mzee wa kazi, unajua unatembea tembea utaipata hiyo.
Eh bana, Unyamwezi tutakuja kuitambulisha kabisa. Eh bana, kwaje?
Fresh vipi?
Kama kaa macheni cheni, upoaji wa kodi umezingatiwa nini?
Kama kaa. Nashukuru ndo msanii inabidi uwe hivyo.
Upo na wakongwe sasa. Wakongwe eh?
Nipo na Wakongo wananifunza vingi kwa sababu ni mablaza. Ndio.
Kwa nini ushindi na wao watoto ambao wanafanya?
Mimi nashinda na wote. Nashinda na wote kwa sababu wale ndo kizazi hichi kipya, nashinda nao, hawa ni Wakongo. Kwa mimi sibagui mtu yoyote, naishi nao wote sawa.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Na ngoma mbili ambazo nimeshaziachia na mpango wa kuachia ngoma nyingine ambayo itakuwa ni ya tatu. Ndio.
Unaionaje future yako mpaka sasa hivi ambavyo umeachiachia?
Naiona future inabadilika tofauti na nilipoanza mpaka sasa hapa nilipo. Ndio.
Tutarajie nini sasa wadau?
Mtajie vitu vizuri sana kutoka kwa Glaili.
Okay.
Ndio.
Eh bwana, kwa hiyo ni unyama kabisa.
Unyama ni mwingi sana.
Ngoma yako ya mwisho kuiachia ilikuwa inaitweje na Kodoa Kodoa?
Kodoa kodoa. Ndio.
Ulimwimbia nani?
Niliwaambia hawa wanafiki ambao walikuwa wanaona wivu kwenye penzi letu. Ndio.
Ilikuwa serious kabisa.
Yeah, serious.
Kwa hiyo ukaamua uichape sasa ili uambie kwa vitendo.
Ndio. Ndio.
Shout out mwanangu, tutazidi kupiga story wa Kongo, si hawa hapa uko nao. Tutakuwa na majambo nao mengi sana. Shout out Sablaza. Tuanze kwanza na hiyo lugha yako ambayo tumeiona kwenye hapo ulipo rap. Hiyo ni lugha gani kabisa tufahamu?
Hicho ni Kinyakyusa mzee.
Okay.
Lugha ya kwetu nyanda za juu kusini hiyo mzee. Sure.
Kwa ukaipangilia kwenye mistari afu ikakubali.
Kama kawaida.
Muziki kabisa wewe umeanza mwaka gani?
Da mwanangu, umri wa mtu mwaka 2004 ndo nimeanza game. Yeah.
2004. Miaka mingi sana imeondoka, kama 20 hivi. Sasa kwa nini uliondoka kwenye game ghafla hivi na hivi huonekani?
Kwenye game sijaondoka, kuna ambayo na harusi ila tusema bado hatujaamua kuyapa nguvu nini.
Okay.
Game hatujaacha wala hatujastaafu mzee.
Kwa uimbaji wako unaona kabisa mwanangu nafasi unayo kwenye game.
Nafasi tunayo kubwa sana yani. Nafasi kubwa sana.
Kipi watarajie sasa ambao wanatazama?
Kutoka kwangu mimi Mnazalayo, wasubiri mawe tu. Najua moto wanaujua, moto wanaufahamu, kwa hiyo tulikuwa tumezima kidogo ila sasa tumerudi tena mzee baba.
Nyimbo yako ya mwisho ulitoa lini?
Nyimbo yangu ya mwisho mwaka jana.
Mwaka jana. Ilikuwa inaitwaje?
Kuna tunazisaka, kuna mapiano moja rusha mikono kwa hewa.
Eh bwana, tutazidi kupiga story next time, ila leo ngoja tupite pite hivi tu brush, itakuwa kizazi kinoma noma eh.
Eh bwana, majina yako kabisa ili watu wajue.
Oza. Yeah, kwa jina kabisa mimi naitwa Uwezo Magazeti Shola, ila jina la kazi naitwa Fasta Mchafu. Yes sir.
Una flow sana eh?
Yeah, mimi na flow naimba, ila tuseme kiujumla napiga mziki wowote ule. Yeah.
Kwa maflow yako hayo unaona angepewa sasa. Si unajua kuna watu wengine wameenda alafu hawana uwezo huo. Tufanye hata country tu apewe.
Yeah.
Kwa unyama sana.
Ah, lo, yani ingekuwa unyama hata mimi mwenyewe nakamua, sema tu kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, ina maana wategemee vitu vinakuja.
Hivi changamoto inakuwaga nini mwanangu, mnapotea kwenye game kabisa?
Changamoto kubwa kwanza kabisa ni swala la maisha, kwa sababu ukiwa kama kijana unapojitafuta kwenye swala lingine lazima kwanza uangalie na mambo ya kifamilia, mambo ya mwenye majukumu tofauti yale ambayo yanakwenda kukabili. Kwa hivyo vitu asilimia kubwa ndo vinavyochanganya sana, mpaka unakuta mtu anatulia kwanza kwenye jambo hili anafanya hili, akimaliza hili basi anakuja anaanza na hili. Yes.
Cha kutarajia sisi sasa tutarajie kitu gani?
Kwa sasa tarajieni vitu vikubwa sana, kwa sababu tumejipanga muda wa kutosha, tumeandaa silaha za kutosha. Kwa shabiki zangu, watu wangu wote, tegemeeni vitu vikubwa sana sana vinakuja kutoka kwangu.
Umezaliwa kabisa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa mji mdogo, mamlaka ya mji mdogo Makongolosi, nimezaliwa hapa.
Okay.
Nimekulia hapa, harakati zangu nyingi hapa, japo sometime tunaaso kwenda kulia kushoto, lakini hapa ndo home.
Ushafanya collab na nani?
Collab nimefanya na watu kama watu kadhaa hivi, akiwepo Most pale, akiwepo Yellow Busy, akiwepo Mwakijei hapo, watu kibao kibao tu nimefanya nao collab.
Okay. Waambie basi watazamaji kitu ambacho unahisi kitawapa imani sana first kuingia kurudi wewe kwenye game.
Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikawaletea imani ni kwamba muda sio mrefu watasikia kazi yangu mpya. Sintaitaja, ila mtarajie kazi mpya. Kazi zangu zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, Insta, kote mnanikuta Fasta Mchafu, mnazikuta kazi zangu pale, na muda sio mrefu tarajieni kazi yangu kubwa inakuja kwa ajili yenu.
Eh bwana, shout out sana. Nakubali. Oya.
Yeah.
Yesaya.
Kama kawa.
Unyama sana.
Nyama ni mwingi.
Mwanangu, mpaka sasa hivi umetoa ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi nimeachia kazi tatu.
Ah, kazi tatu. Na muziki umeanza mwaka gani?
Mziki ni kitambo kidogo. Ni kitambo, nimeanza kujaribu tangu 2008.
2008. Yeah. Kipi hasa kilikupoteza kabisa kwenye game ukawachia watoto waendelee kupambana?
Ni ratiba tu ya maisha, anakuwa na bana, unakuta unaenda huku na huku, mambo mengi.
Ah.
Kwa unakuta unajikwamua kwamua hivi hivi, lakini mambo yakai. Ila unasema tu siwezi kuishia hapa, napambana.
Ah.
Nilizima nikarudi, nikaona washabiki wanijue, ikabidi niingie kwenye game.
Okay.
Nimeachia kazi mfululizo saizi kama tatu. Mwaka juzi nimeachia kazi, mwaka jana nimeachia kazi, hivi saizi nataka niachie nyingine.
Okay.
Yeah.
Watazamaji watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie kitu kikubwa, kwa sababu mimi ninachokitegemea kwenye maisha yangu ni kufanya kitu kizuri ambacho wengi washabiki wanakitaka.
Okay.
Kwa sababu mziki usiingie tu bila plan.
Okay.
Ujipange, unaangana kwa sababu mziki sio kama unaenda tu kama una dimba dimba, hapana. Mziki ni kazi kama kazi zingine.
Okay.
Yeah. Na ndio maana unakuta kuna muda tunatulia, unatafuta muda wa kutulia kabisa ili uandike kazi nzuri. Unaweza ukaenda sehemu mazingira kuongeongea kwa watu, unapo unaona mambo mengi pale unapata idea. Kwa sababu huwezi kukaa tu ndani ukasema mtu ajifungie ndani. Idea zitakuwa zote zinapoa. Kwa hiyo unatakiwa mtu unabadilika badilika wasikusome.
Hatari sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mtu akitaka kupata nyimbo yako anaandika nani?
Akitaka kunipata naandika tu Mwakijei.
Mwakijei.
Yeah, nanikuta huko.
Eh bwana, umetisha sana. Instagram na wapi?
Na Twitter nanikuta.
Eh bwana, umetisha sana, noma sana bwana. Ni time fulani hivi ya wakongwe, au sio? Tutazidi kupiga nao story kinoma noma. This is how we do, this is how we done. Bwana Ryan TV right now, nyuma ya kamera mwanangu kabisa naitwa sijui nikutaje mwanangu leo. Sema fresh Ambwene Cargo Dar es Salaam Tanzania, safirisha mizigo yako kutoka bandarini mpaka sehemu salama kabisa. Wakongwe tutakuwa na competition nao bana, wazidi kutuonesha ni nini ambacho unacho. Nyuma ya kamera Eli Mnyama.